Na kukabidhi mwenge huu wa uhuru Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida, pamoja na wakimbiza mwenge wa uhuru watano na kiongozi wao jumla sita na waratibu wa mwenge wa uhuru mwaka 2025, wote wakiwa salama, wana afya na mwenge wa uhuru ukiwa unawaka na unameremeta. Na kutakia kila la heri.
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Queen Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, ukiwa unawaka, unameremeta na itifaki nzima ya mwenge, na nihakikishe kwamba katika mkoa wa Singida, Mheshimiwa, utakimbizwa salama na tutaukabidhi salama mkoa wa Tabora. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2025. Sisi wana Singida, awali ya yote tunataka tuchukue fursa hii adhimu kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa kibali na leo tumeupokea mwenge wetu wa uhuru. Kwa namna ya kipekee niwashukuru sana wana Manyara wakiongozwa na kamanda jemedari mkuu wa mkoa kwa kutuletea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unameremeta na kwa wakati mwafaka. Asanteni sana. Lakini napenda niwapongeze wana Manyara. Tumewaona kupitia mitandao mbalimbali. Hakika mmefanya kazi kubwa na sisi tunawapokea, tunaenda kuwasha moto huo huo, hakuna kupoa. Hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, wakati tunazianza mbio hizi, naomba niwakaribishe sana mkoa wetu wa Singida. Mmetoka mkoa wa Tanzanite, karibuni mkoa wa dhahabu. Kwa hiyo mikoa hii miwili tunajivunia sana madini, karibuni sana, na huku mtaona dhahabu za Singida zilivyoshamiri kweli kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara na ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mwenge wetu wa uhuru utakimbizwa katika wilaya zote tano, halmashauri zote saba. Wananchi watapata ujumbe wa mwenge wa mwaka huu kwamba tushiriki uchaguzi mkuu wa 2025, tujitokeze kupiga kura na uchaguzi uwe wa amani na utulivu. Ujumbe huu utatembea kwa wananchi wote kupitia mbio halisi, kupitia wanahabari walioko na mitandao mbalimbali tumeipanga vizuri ili kila mwananchi katika vijiji vyetu vyote 441 na mitaa yake 55, kata 136 waweze kupata ujumbe wa mwenge wa mwaka huu. Mwenge oye! Mwenge safi!
Safi.
Mwenge huu tutaukimbiza kwa umbali wa kilomita 842.6. Jumla ya miradi 52 itapitiwa na mwenge. Miradi hii yote ina thamani ya shilingi za Kitanzania bilioni 62.6. Katika miradi yote hii, miradi 19 tutazindua, miradi 21 itawekewa mawe ya msingi na miradi 13 itakaguliwa. Katika miradi hii, na ndio maana tunasema Dr. Samia mitano tena. Mchango wa serikali kuu ni asilimia 92, mchango wa halmashauri ni asilimia 1, mchango wa hisani ni asilimia 6.5 na mchango wa wananchi ni asilimia 0.27. Miradi iko timamu kabisa, tunaenda kuipitia na Mwenge wa Uhuru. Lakini pamoja na ujumbe mahususi wa mwaka huu, bado mtaenda kutuona katika mapambano yetu dhidi ya malaria, swala zima la ukimwi, madawa ya kulevya. Mapambano haya yote mtaenda kuyaona, lakini na swala zima la lishe katika mkoa wetu mtaenda kuliona. Lakini vivyo hivyo mtaona ambavyo tunaenzi na tunaishi na falsafa za waasisi wa taifa hili, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Umoja, mshikamano, kupendana na kuishi kindugu mtashuhudia katika mkoa wetu huu wa Singida. Baada ya kusema maneno haya, ninaomba kutamka kwa heshima kubwa na taadhima, mkoa wa Singida sasa tuko tayari kuanza mbio za mwenge, na kwa hapa tulipo tutaukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa halmashauri ya wilaya ya Singida vijijini hapa tulipo. Lakini wakati tunaenda kufanya hivyo, ninamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie.
Hizi siku 7 zote ziwe za heri, na ndugu zetu wakimbiza mwenge kitaifa na itifaki ya mwenge kitaifa iweze kuondoka katika mkoa wetu kuelekea Tabora wakiwa salama na mwenge ukiwa salama.